Bila Roho Mtakatifu tunakaa sio kawaida. Sio hivi hivi. Ikoje? Yaani anajifanya anajua kila wamekufa ndani ya mioyo yao, wamekufa ndani ya maisha yao kwa sababu hawajaruhusu utendaji wa Mungu Roho Mtakatifu. Na kusihi ruhusu utendaji wa Mungu Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Tunasema na Roho Mtakatifu unazirana na washirika wenzako hapa. Eti umezirana na mshirika mwenzako. Uendage hata nyumbani kwake, hata moto uendi kuokoa moto, hata chumvi, hata yani unakutana naye hapa tu. Vibaka wa kiroho, hatuhitaji vibaka wa kiroho, tunahitaji watu waliojaa Roho Mtakatifu, watu waliojaa nguvu za Mungu, watu ambao wanamthamini mshirika mwenzake, wanamwona ni wa maana kuliko yeye. Roho Mtakatifu akiwa juu yetu na ndani yetu, tutathaminiana na tutapandishana thamani. Haleluya! Utamwona baba huyu ni bora kuliko wewe, utamwona rafiki huyu ni bora kuliko wewe, utamwona huyu ni bora kuliko wewe, mzee ni bora kuliko wewe, huyu ni bora kuliko wewe, huyu ni bora kuliko wewe. Roho Mtakatifu ikimkalia kila mmoja wetu, moto lazima uwake. Haleluya! Mapinduzi lazima yapatikane, mageuzi lazima yatokee, shetani lazima asalende. Na ndio maana Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Simpe shetani nafasi, mpe Roho Mtakatifu nafasi. Na Biblia inasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu akae ndani yenu. Haleluya. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Kuna mtu hapa anaenda mbinguni? Kuna mtu hapa anaenda mbinguni? Kuna mtu hapa anaenda mbinguni? Bila Roho Mtakatifu huwezi ukaenda mbinguni. Amen. Jamani amina. Bila Roho Mtakatifu huwezi ukamwona Bwana kwenye maisha yako. Hakuna mbingu ya mikahawa. Hakuna mbingu ya migomba. Kuna mbingu ya watakatifu waliomruhusu Roho Mtakatifu akae ndani, ambao wamejikana nafsi zao, wamejikana maisha yao, na wamekubali kuwa chini ya maongozi ya Mungu Roho Mtakatifu. Haleluya. Amefanya uovu, anataka ushahidi. Naomba ushahidi. Nani alikuwepo? Nipeni mashahidi, leteni mashahidi hapa. Leteni mashahidi. Sikiliza. Shahidi namba moja ni wewe mwenyewe. Amina. Shahidi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Shahidi wa njia zako ni wewe mwenyewe. Haleluya. Sikiliza. Mungu huwezi kumficha jambo lolote. Amina wapendwa. Sio kazi ya wazee kukaa vikao vya kutatua migogoro kanisani. Sio kazi yao. Kazi yao ni kuhakikisha wanamshauri mchungaji ili kazi ya Bwana iende mbele, kanisa la Mungu liwe na maendeleo, sio kila siku vikao. Na wewe mama hunaga hata aibu. Yaani leo umekalishwa kikao, baada ya miezi tena kikao, miezi mitatu tena kikao. Kuna washirika leo makanisani wanapiga wake zao. Wanapiga wake zao chini kwenye ole wako useme, ole wako upeleke kwa mchungaji, hatujui hata hii ndoa imekushinda. Ikasha kushinda. Mtu wa kwanza kushindwa ni wewe unayepiga mke. Ndiye mtu wa kwanza kushindwa. Kwa kipawa hakuna mtu aliye na hati miliki kwenye karama. Usitusumbue, usitubabaishe. Hiyo karama sio ya kwako. Maana ya karama maana yake ni zawadi, na zawadi ni kitu ambacho unapewa bure. Amejiita anapewa tu huduma tu, zawadi tu, karama tu. Eti ndio fimbo ya kuwachapia wazee wa kanisa, ndio fimbo ya kumchapia baba mchungaji, ndio fimbo ya kumchapia mama mchungaji, ndio fimbo ya kumchapia mwenyekiti wa WWK na CS na CMF. Ataona nisipokuwepo tu atakoma. Maana kwenye ile kwaya mimi, kwenye lile kanisa mimi ni nguzo.
Wewe ni nguzo. Unguzo wako uko wapi? Na malapulapu haya ni nguzo. Wewe hizo ni ndoto za mchana hizo. Wewe ni nguzo. Wewe ni nguzo. Eti mimi ni nguzo ya kanisa, nikiondoka pale kanisa litakuwa. Nani akakuloga? Nani akakuloga? Sikiliza, imeandikwa katika chuo, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda, haitaliweza. Kichwa cha kanisa ni Yesu Kristo, nguzo ya kanisa ni Yesu Kristo, nguzo ya kanisa ni Roho Mtakatifu. Huyu ndiye nguzo ya kanisa. Roho Mtakatifu akiondoka ndani ya kanisa, kanisa limekufa. Maana yeye ndiye nguzo ya kanisa. Ruhusu aliye nguzo ya kanisa kae ndani yako. Sio jifanye nguzo. Nguzo ya nini? Mimi ndiye wananitegemea. Hatukutegemei wewe, tunamtegemea Yesu. Tawaka. Haleluya. Wakati mwingine leo hata pepo likilipuka kanisani, watu wa kuombea, wa kubaki kukemea pepo hawapo. Samahani mzee wa kanisa, nina dharura kidogo. Tumaini mpaka tumaini, viwango vya kunena mpaka viwango vya juu. Haleluya! Jamani, amina. Roho Mtakatifu ruhusu awe injini kwenye maisha yako. Amen. Amina. Kazi ya Mungu inapokuja, nimesikia mnasema mnajenga. Watu walio na Roho Mtakatifu wanafurahia tenda kwamba hii ni tenda na mimi kwenye ufalme wa Mungu lazima nijenge pamoja na utakatifu wa Mungu. Sio mzee wa kanisa akisimama na matangazo hapa, macho umemkasirikia. Shida nini? Matangazo ya kazi ya ujenzi, mchango wa kazi ya ujenzi. Waingia hapo kutana na nguvu za Mungu, maana nguvu za Mungu zikitembea kwako kwanza, ukija hapa, sikiliza, kaa la moto linalowahi kushika moto ni moja, likishashika moto linampasisha mwenzake, na huyu naye linampasisha huyu, na hili kaa linampasisha huyu, na huyu naye linampasisha huyu, mwisho tunakuta jiko lote limewaka moto. Tunahitaji kuwa na maisha yako yanakuwa ni ushuhuda. Jamani, haleluya. Moto uanze kuwakia kwako, uanze wewe mwenyewe kuhakikisha kwamba maisha yangu yako salama. Leo tumebaki na nyimbo, tunabaki na nyimbo tukisema miaka 13 ya moto wa uamsho, wote tunamtaka Bwana na nguvu zake. Lakini kweli unamtaka Bwana na nguvu zake? Kweli unamtaka Roho Mtakatifu na nguvu zake? Kwa pamoja si wafanye kazi. Hata kama ulikuwa mgonjwa unapona. Roho Mtakatifu tu anaposhuka, uponyaji tayari, kufunguliwa tayari. Yeye kazi yake ni kufungua waliofungwa, ni kumfunua Kristo na uweza wake. Njia ikapatikana. Mchana huwa leo Roho Mtakatifu yuko tayari kuyapiga maji yaliyokuwa tishio mbele yako ili uvuke salama kwa neema na kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu yuko hapa. Wagonjwa walikuwa wanapona, ukikemea pepo lilikuwa linatoka, ukiomba chochote kilikuwa kinafanyika. Ile nguvu iko wapi? Ukiimba watu walikuwa wanabarikiwa. Na tumejaza tu step makanisani, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu haipo hata kwenye uimbaji. Ila mastepu tumejaza yani kila ikapo leo zinatoka design mpya za step. Ile nguvu iko wapi? Ile nguvu iko wapi? Ile hamu ya wewe na Mungu iko wapi? Ile roho ya kuikataa dhambi iko wapi? Leo unakuwa mwepesi wa kutekwa na dhambi na kuingiliwa na uovu kirahisi rahisi namna hiyo. Ile nguvu iko wapi?
I see the connection, Lord.
Bora kila mmoja ingia kwenye maombi ya kutengeneza na Mungu, maombi ya toba, maombi ya kutengeneza na Mungu. Umenung'unikia wachungaji wako, umenung'unikia wazee wa kanisa, umenung'unikia viongozi wako, umewanung'unikia washirika wenzako, umejaa manung'uniko.
Yamba busendo kitoria makutaya. Yemba basendo shikotori maya mati.
Badala ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, unaongozwa na roho ya manung'uniko.
Yemba bosekanda gatokoro mosaya. Rimba gatando Ilolia maitela.
Hakuna nguvu ya Mungu inayozidi kutembea kwako kwa staili hizo.
Motai mazila.
Nguvu ya Mungu itatembea kwako
Yenderebe sekotono teria mozi.
na kubeba msalaba
Baba shandara kaseteria motaya. Yandara datako serebo sandoriba. Indurubu busikiri misando sheteria. Yamba baba boko seteria maita.
Angalia wanawake na wazazi hawa, angalia mabinti na vijana hawa.
Yes, Lord. Ice Metoria. Ice Mandari Koseriota.
Kanisa lako.
Ice Mandari Koseriotaya. Riaibosero Koterianda.
Roho Mtakatifu tufinyange
Baba Shekeri Kosondoro.
Tutengeneze kwa upya,
Yanda Ramazilo
tuwezeshe kwa upya,
Libe Kosendere Besaya.
mawazo yetu yawe mapya, fikira zetu kwako ziwe mpya. Kama siku ya Pentekoste,
Shuka tena. Oh, yawe tena.